Muda.
Before that, let's start talking about time.
Muda ni wa muhimu sana.
Time is very important.
Tusiuchezee muda.
Let's not waste time.
Mwambie mwenzako tusiuchezee muda.
Let's not waste time.
Muda ni mali.
Time is asset.
Time is money.
Time is money.
Tunasemaga muda ni mali.
We say time is money.
Yaani mtu ni heri achezee hela yako lakini sio muda.
It's better a person plays with your money than your time.
Muda ukiupoteza kurudisha ni kazi.
When you lose your time, it's very difficult to regain it.
Ni sawa na sasa hivi
It's similar to now, as a youth.
ni kijana. Usipoutendea haki ujana wako,
If you don't do right with your youth,
wakati wa uzee utahangaika.
you will suffer in your elderly age.
Wakati wa kupambana ni sasa.
This is the time to fight.
Saizi sasa ni wewe, ni wakati wako kupambana.
This is the time for you to fight.
Kama kusoma, soma sana.
If it's study, study hard.
Kama kufanya kazi, fanya sana.
If it's to work, work a lot.
Lakini ukichezea muda sasa,
But if you waste time now, you will regret it later.
utajutia baadaye. Haleluya.
Hallelujah.
Methali inasema hivi, kuna methali ya baba yetu inasema hivi:
There's a proverb of our spiritual father that says,
mtu awapo kijana
when a man is young,
haoni cha kupoteza
does not see what to lose
hadi umri utakapompa kisogo,
until age has left him.
ndipo atakapogundua
Then he will understand he has lost time.
amepoteza muda. Yaani ukishakuwa kijana
When you are young,
hawezi kuona kama anapoteza muda,
you cannot see that you are wasting time.
lakini muda ukishakukimbia
But when time has left you,
utagundua ya kwamba nimepoteza muda.
you will find out that you have wasted time.
Kumbe muda wa kufanya kazi ni sasa.
So it means time to work is now.
Maandiko yanasema hivi, nitamtumikia Bwana kwa nguvu zangu zote,
The scripture says, I will work for God with all my strength,
kwa mali zangu zote, na kwa akili zangu.
with all my wealth, with all my mind.
Muda. Mwambie mwenzako muda.
Tell your neighbor time.
Mwambie usichezee muda.
Don't waste with time.
Kuna mtu mmoja
There's a person here.
alikuwa anasema hivi, unajua mimi ngoja nipoteze muda, ngoja nijiachie.
That person used to say, let me just waste some time. Let's just me use time wherever, however I can.
Baadaye nitengeneze maisha.
Later on, I will make life, I will build life.
Ngoja sasa nile maisha.
For now, let me just enjoy myself.
Nitakuja kuzaa mbele ya safari.
I will have children in the future.
Muda ukikataa umeukataa.
When time has left you, it has left you.
Kama ni muda wako wa kuzaa, zaa.
If it's your time to have children, get children.
Kama ni muda wako wa kufanya kazi, fanya kazi.
If it's your time to have work, work.
Kuna wakati inabidi upambane.
There are times you need to struggle.
Kuna wakati wa kuumia
There are times to get hurt.
kivuli. Kuna wakati wa kulia kivulini. Wakati umekusanya, wakati wa ujana wako.
If you have collected during your youth,
Mimi nakutangazia wepesi.
I declare to you easiness.
Kwenye ujana wako pokea wepesi.
In your youth, receive easiness.
Kila unachokiona kigumu kikawe na wepesi,
Whatever you see hard, receive easiness.
ili baadaye uishi ukiwa na amani.
So that later you can live with peace.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus' mighty name.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba moja, muda.
The first thing is time.
Namba mbili, uhuru.
The second thing is freedom.
Namba tatu, nguvu.
The third is strength, power.
Niambie kuona kuna wazee wakishakuwa watu wazima wanaanza kuwashangaa wenzao, mbona wamefanikiwa?
Haven't you ever seen people who are old and now looking at other people?
Ndipo pale tutakapouliza, ulikuwa wapi?
How? That is when you'll ask, where were you?
Wakati wa ujana wako ulikuwa wapi?
In your youth, where were you?
Au wewe ulikuwa baa?
Or were you at the bar?
Mpatie yule, mpatie yule, wakati wenzako wananunua viwanja.
Give that. Give a drink to that person. When your fellow were buying land,
Hey! Wewe umekazana tu, mpe yule,
you were busy buying drinks for others.
wenzako wanajenga.
Your fellow are building up.
Ukawe na wepesi, ukawe na wepesi.
May you have easiness. May you have easiness.
Muda wako usiuchezee bure.
May you not waste your time.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand me?
Kuna kipindi cha kuzikamata pesa zako na kuzifanyia malengo,
There are times where you should take your money and use it wisely.
na kuna wakati wa kuzitumia sasa.
And there are times you just use them.
Muda.
Time.
Namba 2, uhuru.
The second thing is freedom.
Unajua ukishakuwa kijana unaweza kuwa na uhuru wa kufanya chochote.
When you are youth, you have freedom to do anything.
Wa kwenda picnic sawa,
To go picnic,
wa kuzurura zurura sawa, unakuwa na uhuru.
to just roam around. You have the freedom.
Lakini ukishakuwa mtu mzima mzee,
But when you're an adult or an elderly,
hauwezi tena kuwa na huo uhuru wa kuzurura.
you cannot have that freedom to roam around.
Uhuru ulionao sasa ufanyie mambo.
The freedom you have now, use it wisely.
Uhuru ulionao sasa
The freedom you have now,
ukamate.
hold on to it.
Namba 3, nguvu.
The third thing, strength.
Unajua siku zinavyoenda,
As day goes on,
jamani, nguvu zinapungua. Uongo kweli?
strength also decreases.
Yaani umri wako unavyokuwa namna hii,
The more you age,
kama ulikuwa unaweza kukimbia kilomita 10,
if you are able to run 10 kilometers,
miaka inavyoendelea kuzidi,
as time goes on,
unapunguza mwendo wako.
your speed decreases.
Kwa huu ni wakati wako wa wewe nguvu yako kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
So this is the time for your...
Natangaza wepesi katika nguvu zako,
I declare easiness in your strength.
uweze kufanya vitu vinavyoshikika.
May you be able to do tangible stuff,
Hata mtu akikuona namna hii aseme kweli umetumia nguvu.
so that even if a person sees you, receive in Jesus' mighty name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ni ya muhimu,
Power is important.
na siku zote fahari ya vijana ni nguvu.
And every day the joy of youth is their strength.
Fahari ya vijana ni nini? Ni nguvu.
The pride of youth is their strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama unajiona umeshakuwa legevu ndani yako,
If you have seen you are weak inside you, I declare strength.
na kutangazia nguvu. Natangaza nguvu.
I declare strength.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Receive strength in Jesus' mighty name.
Popote ulipojianza kujiona nguvu zako zinaanza kushuka namna hii, na kutangazia nguvu zaidi.
Wherever you have seen your strength to decline, I declare strength.
Kuna kipindi unaweza kujikuta ulikuwa na nguvu vizuri tu,
There was a time you found yourself, you had a lot of strength.
ulikuwa na uwezo wa kulima shamba hata eka moja,
You could farm 1 acre.
lakini muda unakuja
But time is coming.
nguvu zinapungua.
Strength is decreasing.
Wakati wa kutumia ujana wako ni sasa.
The time to use your youth is now.
Sema, wakati wa ujana wangu, nguvu nilionayo ndivyo niitumie, na wepesi uonekane ndani yangu, na mambo yakaonekane.
The time of my youth, the strength I have is how I use it. And easiness to be seen in me, and things to be seen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus' mighty name.
Lazima tuwe na nguvu.
We must have strength.
Huu sasa ni wakati wako kufanya vitu kwa bidii.
This now is your time to work hard.
Huu ni wakati wako wa kufanya vitu kwa bidii.
This is your time to work diligently.
Na kutangazia moyo wa kufanya kazi kwa bidii.
I declare to you a heart to work diligently.
Ukawe na moyo wa kufanya kazi kwa bidii.
May you have a heart, because it is your time now.
Kwa ndio muda wako sasa. Muda wako sasa wa kufanya kazi kwa bidii.
It is your time now to work diligently.
Sema, napokea moyo wa kufanya kazi kwa bidii.
I receive heart to work diligently.
Tusome kitabu cha Mathayo 6.
Let's read Matthew 6.
Mathayo 6 mstari wa 32 mpaka mstari wa 33. Mistari miwili tu.
Let's read Matthew 6 at 2.
Mathayo 6 mstari wa 32.
Ndio.
Kwa maana hayo yote mataifa yatatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ndio.
Mstari wa 33.
Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.